Shemeji.
Unacheka
Asubuhi, eti za asubuhi za nani za saizi. Hiki za saizi ni usiku eh? Jiwe kianga nye mnachekesha jamani. Shemeji.
na kusikiliza.
Simba anafanya vitu vya maana, nasikia mmetoa kalenda.
Nani katoa kalenda?
Yaani Januari bwana, Januari najua kuchanganya. Sasa kalenda la nini? Yaani kipindi hichi teknolojia imebadilika, mnatoa kalenda.
Sasa
Kalenda la nini wakati mtu tarehe anasoma hata kwenye simu? Barabarani sasa hivi zimewekwa tarehe hata ukitembea. Sasa hivi wanawake wenye makalio makubwa zile ni tarehe, unajua kabisa huyu anatingisha hivi leo tarehe 30 mwisho wa mwezi mshahara.
tatizo wewe huna akili. Ina maana wale wote ambao wanaotoa kalenda katika makampuni wale hawana akili. Benki Kuu inatoa kalenda, makampuni mbalimbali yani yanatoa kalenda. Ina maana wale wote hawana akili.
Benki Kuu kafananisha na kalenda la Yanga. Una akili? Sasa mwanangu mwenzio ukitoa kalenda tu anajadi ya madaftari. Juzi nimechukua kalenda lenu nimemjadalia kwa madaftari yake, kalia na kaenda shule kafeli. Sasa unajua Simba tunachokifanya unakijua?
Haya bana, sijui
Tumeanzisha kombe letu. Timu tatu tu. Hatutaki kuongeza timu za ajabu ajabu. TP Mazembe na Al Ahly ya Sudan. Tunakicheza hapo mwisho tarehe 31 hapo. Mwanamume anachukua kombe, tunajipima kiviwango. Tuna hera.
hasa hilo kombe lina maana gani?
Lina maana gani? Wewe kwenye michezo huko nyuma eh.
Sikiliza nikwambia, ni hiyo mmeanzisha hilo kombe kwa ajili ya kujifariji, kwa sababu mmekosa mapinduzi, mkaamua ni kwamba na nyinyi mnyanyue makwapa juu, ndio mmeamua mwanzishe ile kombe lenu. Huo ni upuuzi. Sasa hivi tuna focus katika ligi kuu, tumeshachukua mapinduzi,
Ligi kuu yani ya mabingwa au ligi kuu ipi? Sijakuelewa.
ligi kuu Tanzania bara.
Hii Tanzania bara kombe sisi kawaida yetu tunachukua. Hebu zungumzia vitu vingine. Tukichukua hii sisi ndo sisi, tukichukua ligi hii ya ndani sisi ndo sisi tunaenda ligi ya nje.
Mbona
Sasa hivi nafasi nne na nyie tunawaingiza au umesahau?
huwezi ukamuingiza mtu yoyote yani. Kama mngekuwa ni kweli mna ni washindani na mnapambana, mngechukua mapinduzi. Kwa mapinduzi tumelichukua, na hiyo ligi kuu tunachukua, FA tunachukua. Hamna kikosi cha kushindana na sisi wewe.
Umevuta bange gani? Bange hazijaruhusiwa bado, ujue usisikize mataifa mengine. Bange gani umevuta? Sasa wewe shida yako unataka sisi tuchukue mapinduzi, ligi kuu tuchukue, ligi ya mabingwa tuchukue.
Wewe bangi.
Tungechukua siku ile mapinduzi, mngejirusha kwenye maji. Hii kesi ujue ingekuwa ya kitaifa, tungechukiwa sisi.
Nani akusikie wewe?
Tungechukiwa sisi na Umoja wa Mataifa. Kuna vitu vingine tunapewa taarifa, hilo kombe msichukue.
Nyinyi hamna timu bwana, mnadanganya tuna viongozi wenu ili wawafariji.
Unajua kocha gani anayekuja sasa hivi kufundisha Simba?
Mimi sijui.
Unamjua yule kocha wa Manchester katafunaga bigiji nani huyu? Huyu nani katafunaga bigiji muda wote? Ferguson.
Ferguson wa Manzese kwa mfuga mbwa. Yule chama kama to kuku ni huko Segerea.
Acha ujinga, tunaongea serious.